Kivumbi cha kisiasa kinaelekezwa katika chaguzi ndogo zilizopangiwa kufanyika katika maeneo bunge ya Kabuchai, Matungu na kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya IEBC kuidhinisha watakaogombea katika chaguzi hizo. Na sasa ubabe kati ya vyama mbalimbali unatarajiwa kudhihirika wazi eneo la Matungu, ambapo wanaogombea 22 tayari wameonyesha nia na kuidhinishwa na IEBC. 15 kati yao wakiwa ni wagombea huru. ODM ambayo ilipewa kichapo katika uchaguzi wa eneo bunge la Msambweni itawakilishwa na David Were, huku chama hicho kikianza kampeni rasmi.
I want to assure the party that I'll conduct my election, my campaigns in a fair way, devoid of abuses, devoid of violence, very peaceful election campaigns.
Hatutaki vita. Wale wanataka vita watafute constituency zingine, kwa sababu Matungu ni yetu sisi wote.
UDA ambayo imehusishwa na naibu rais William Ruto ikimpendekeza Alex Lanya kuipeperusha bendera ya chama hicho. Kiti cha eneo bunge la Kabuchai kiko wazi kufuatia kifo cha James Lusweti. Eneo hilo litashuhudia ubabe kati ya UDA na Ford Kenya. James Majimbo akiwasilisha chama cha Ford Kenya. Vyama vya ANC na ODM havitawasilisha mwaniaji yeyote.
We want to restore the dignity and hygiene in our politics of this region. Vote Evans Kakai.
Mara hii Wanakabuchai wanapopiga kura, mimi nitachunga kura yao, na mahali wataweka hiyo kura ndio mahali itahesabiwa.
Wandani wa William Ruto wakitishia kuchukua kiti hicho. Jubilee ikijiondoa katika chaguzi za Matungu na Kabuchai zinazotarajiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu. Wakazi wa kaunti ya Machakos vilevile wataelekea debeni kumchagua kiongozi wao katika kinyang'anyiro cha useneta, wagombea wanane wakiweka wazi nia yao. Ubabe ukisalia kati ya Kalonzo Musyoka wa Wiper, Charity Ngilu wa NARC na Johnston Muthama kupitia UDA ambao wanapania kuongoza eneo la Ukambani. Martin Opio, K24 TV.